Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mfuatiliaji pia wa kipindi changu hiki cha swali la leo. Karibu sana, karibu tena katika kipindi hiki wakati huu. Na sasa katika kipindi cha swali la leo, leo nina swali linauliza, mtumishi upandaje daraja katika kazi? Hili swali ni muhimu sana kwa sisi watumishi kulielewa ama kupata majibu yake, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi na tunahitaji kupanda madaraja, tunahitaji kupanda ngazi za mishahara, lakini wakati mwingine mtumishi anaweza asifahamu vizuri kwamba ni kwa namna gani mtumishi anapanda daraja, au tunaposema kupanda daraja maana yake ni nini. Basi nikaona ni muhimu tushare mawazo sisi watumishi tuweze kujua na kuelewa ni kwa namna gani mtumishi huweza kupanda daraja katika kazi. Sasa ili kuweza kuipata vizuri tuangalie kwanza nini maana ya neno kupanda daraja. Kupanda daraja ni kitu gani? Sasa hapa tunasema kwamba kupanda daraja ni kitendo cha kuongeza ufanisi katika kazi, na ufanisi huo huonekana kuzalisha faida zaidi. Kupanda daraja ni kile kitendo cha kupanda ufanisi, yani kuongezeka kwa ufanisi katika kazi ambayo mtumishi anaifanya. Kwa kama vile tulivyozoea kwamba mtu anaweza akafikiri kwamba kupanda daraja ni kile kitendo cha mtu kukaa kazini kwa muda mrefu, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, basi kwa muda mwingi mtu amekaa kazini akifanya kazi, basi automatically yule mtu anatakiwa kupanda daraja. Lakini kumbe kupanda daraja ni kuongezeka kwa ufanisi wa mtendaji, ambao ule ufanisi huongeza faida katika kapu la yule ambaye amekuajiri. Kwa hiyo kumbe kupanda daraja ni kitendo cha kuongeza ufanisi katika kazi, na ufanisi huo ukaonekana kuzalisha faida zaidi. Basi twende kwenye swala kwamba mtumishi anapandaje daraja katika kazi. Naomba nikupitishe katika pointi kama sita hivi, ili kupitia pointi hizo utaweza kujua kabisa ni kwa namna gani mtumishi anapanda daraja katika kazi. Pointi namba 1 inasema mtumishi hujipandisha daraja yeye mwenyewe, kisha mwajiri wake hufanya tu kumtambua ama kumthibitisha kwa maandishi na ongezeko la mshahara. Kwa hiyo kumbe kupanda daraja sio kwamba serikali inakupandisha daraja, sio kwamba mwajiri aliyekuajiri anakupandisha daraja. Daraja mtumishi anapanda yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtumishi hujipandisha daraja yeye mwenyewe. Kwa namna gani? Endelea kunifuatilia utaelewa. Sasa pointi namba 2 inasema wizara makini huchunguza utendaji wa kila mtumishi na faida anayozalisha mtumishi mmoja mmoja. Tumeona kwanza kwamba mtumishi hujipandisha daraja yeye mwenyewe, lakini kwa namna gani? Nifuatilie. Sasa pointi ya pili inasema wizara makini huchunguza utendaji wa kila mtumishi na faida anayozalisha mtumishi mmoja mmoja. Pointi namba 3 inasema mtumishi anayezalisha zaidi atatolewa katika nafasi moja ama cheo kimoja na kuwekwa katika nafasi nyingine ambayo inampa fursa au mwanya wa kutengeneza ama kuzalisha faida zaidi. Hiyo ni pointi namba 3. Lakini pointi namba 4 inasema jitihada binafsi za mtumishi huongeza faida katika kapu la wizara ama mtu aliyemwajiri, na hii humtia hamasa mwajiri kumpandisha mshahara mtumishi mmoja mmoja. Hii huitwa kupandishwa daraja katika kazi. Kwa kumbe jitihada za mtumishi mmoja mmoja, jitihada zako wewe mtumishi mmoja mmoja huwa zinamtia hamasa. Kwanza ujue jitihada zinapoongezeka katika mtumishi mmoja, ufanisi unapoongezeka katika mtumishi mmoja, maana yake faida anayozalisha mtumishi husika huwa inaongezeka. Kwa hiyo swala hilo linamtia hamasa yule mtu aliyekuajiri ama wizara ambayo umeajiriwa kwayo, kumwezesha yule aliyekuajiri kukupandisha mshahara. Sasa kitendo cha kuongeza ufanisi tumesema ndicho kitendo cha kupanda daraja katika kazi. Sasa kumbe kupanda daraja, hiyo ni pointi namba 5 inasema kumbe kupanda daraja la mshahara katika kazi hakutafsiriwi na kufanya kazi kwa muda mrefu, bali kupanda uwezo wa kufanya kazi. Kupanda daraja katika kazi hakutafsiriwi na mtumishi kukaa kazini ama kufanya kazi kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu, kwa miaka 2, kwa miaka 3, kwa miaka 10, kwa miaka 20, kwa miaka 30. Kuna tafsiriwa na ufanisi Katika kazi kunatafsiriwa na faida ambayo mtumishi anazalisha kwa wakati huo. Ikiwa umeongeza ufanisi katika kazi, maana yake faida unayoitengeneza katika kazi yako inaongezeka. Basi wewe unastahili kuongezewa mshahara, wewe unastahili kupandishwa cheo, wewe unastahili kutolewa katika nafasi moja kuwekwa katika nafasi nyingine ambayo inakupa fursa ya kuzalisha faida zaidi. Basi hiyo tunaita kupanda daraja. Kupanda uwezo wa kufanya kazi kunatambuliwa kwa kuangalia kuongezeka kwa faida anayozalisha mtumishi, faida inayotokana na kuongezeka kwa ufanisi na bidii binafsi ya mtumishi husika. Hizo ni pointi 6 ambazo hakika zinakuleta katika jibu la kwamba ni kwa namna gani mtumishi hupanda daraja katika kazi. Basi mwisho kwa ujumla tunasema kwamba mtumishi hupanda daraja ama cheo kama tu ameonesha kuongeza ufanisi katika kazi, ambapo ufanisi huo utapimwa kwa kuonekana ongezeko la faida inayotokana na mtumishi husika. Lakini pia watumishi wa wizara husika watapandishwa mishahara au kupangiwa kima kikubwa cha mishahara kama kuna ongezeko la kutosha la faida katika kap la wizara yao, ongezeko linalosababishwa na ufanisi na bidii na nidhamu ya kazi kwa watumishi wote. Mpaka hapo, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi cha Swali la Leo, naamini kabisa utakuwa sasa unajua ni kwa namna gani mtumishi hupanda daraja katika kazi. Nifuatilie ili kuweza kupata mambo mengi yanayotokana na kazi unaifanya, kazi ya kiutumishi, kazi ya kuitumikia taifa lako. Sisi sote ni watumishi, tunatakiwa kushare idea, kufahamishana, kueleweshana, kufundishana, kutiana moyo na kupeana uwazo wa kwa namna gani tufanye kazi ili kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Asante sana. Na usisahau kuweka komenti mara unapomaliza kuangalia kipindi changu. Naomba unifuatilie kwa akaunti hizo. Unaweza ukaingia Facebook, unaweza ukaingia Instagram, unaweza ukaingia YouTube. Unaona, pia unaweza ukatumia namba yangu ambayo inaonekana pamoja na hizo akaunti. Asante sana kwa ufuatiliaji.